Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa lolote lile ambalo unalo nyakati hizi, basi ujue ya kwamba kuna mwenzako tayari ameshapitia hatua hiyo. Jambo hilo ikiwa ni la huzuni kiupande wako, basi ujue na mwenzako tayari limeshamfika, na ikiwa jambo hilo ni faraja kwako, basi ujue mwenzako tayari limeshampata na limeshamwondoka. Hii ndiyo kanuni iliyokuwa ni thabiti na ni kanuni ambayo ni sahihi, na laiti kama angelipewa mwanadamu kanuni hii, kamwe asingeweza kuishika wala kuweza kuifanyia kazi kiuadilifu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye mpangaji makini wa kanuni hii. Ilamu ya ndugu ya akhi, fahamu ewe ndugu yangu, yaumun lak wa yaumun lighairika, yaumun lak wa yaumun alaik, siku moja ni ya kwako ndugu yangu na siku ni ya mwenzako. Siku moja ni manufaa kiupande wako na siku nyingine ni majuto, ni hasara, ni tabu kiupande wako. Hivyo ikiwa ni katika hali hiyo, ndugu yangu, ujue kwamba maisha hayapo sawa na haya au na hali hii ndiyo unahitajika kuifahamu vyema katika mtindo wako wa maisha yote unavyoishi. Endapo utahitaji kwamba daima uwe sawa katika maisha yako, hilo halitotokea na kamwe halitotokea. Usimuone huyu kamwona kwamba ni maskini, kwamba yeye ana shida kila siku, bali huyo maskini huwa ana afueni baadhi ya siku kuliko huyo tajiri ambaye amerundika mali na mambo yamemkalia vibaya, hapati kufanya mambo yake kiutaratibu. Na usijione kwamba wewe ni tajiri ukaona kwamba umefikia sehemu, kuna mwenzako maskini, yeye hana shida ya kile ambacho unacho wewe. Umasikini ni umasikini wako, utajiri ni utajiri wako. Ndugu yangu, ridhika na ulicho nacho. Ikiwa mitihani ndiyo inayokukabili nyakati hizi, jua kwamba mitihani hiyo imekuja na itaondoka, kwani hakuna mitihani ambayo inadumu katika maisha kutokea mtu kuzaliwa mpaka kufariki kwake. Hebu nikurudishe nyuma kidogo. Ni mitihani mingapi ambayo umekumbana nayo katika maisha yako na hivi sasa haipo tena, imechomoza mengine? Hii yote ni katika njia ya kujaribiwa. Je, utafuzu, yaani utafaulu, au utakufuru na kuto kumshukuru Mola wako? Labda nikupe mfano mwingine. Ni wangapi mathalan ulikuwa nao katika maisha, leo hii hawapo tena katika nyanja yako, katika mzunguko wako, tayari Allah ameshawachukua, ikawa ni mtihani kwako wewe. Na ni furaha ngapi ambazo ulikuwa nazo, lakini leo hii furaha hizo hazipo katika maisha yako. Pengine unaweza kukumbuka siku ya harusi yako, lakini harusi haipo tena. Siku ile ulifurahika vizuri zaidi, lakini ile harusi imeshapita, na leo hii tayari ni msiba, ni mtihani, ni maziko yamekuja katika nafasi yako. Ima ndugu yako, baba yako, mzazi wako, rafiki yako, yoyote yule tayari ameshafika katika upande wako, na leo hii umegubikwa na huzuni. Kumbuka ndugu yangu, hakuna linaloweza kudumu katika maisha haya. Hivi kwamba mitihani na mizunguko ambayo inakuja haidumu, ujijue kwamba je, wewe utadumu katika maisha haya? Kumbuka kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala daiman inasema kwamba hatukumuumba mwanadamu na jini isipokuwa ni kwa lengo moja tu, ili apate kuniabudu. Ndugu yangu, muda wako umewekewa kidhibiti kilichokuwa ni mahsusi. Endapo utafikia ule muda, basi ni lazima tu utanyakuliwa na kwenda katika mamlaka ya yule aliyekuleta hapa ulimwenguni. Je, umeshajiwekea utakuwa na nafasi gani pale ambapo utakutana na Mola wako? Tengeneza amali ndugu yangu, elewa ya kwamba kuna mambo huko tunakoenda. Je, ni katika hali iliyokuwa ni mzuri au ni hali ambayo itakuwa ni mbaya? Tujitahidini na kuomba Huruma za Allah atufanyie wepesi katika mazito ambayo anatupa. Kwa nini yeye tu? Hakuna mwingine anaweza kutengeneza hali kama hii isipokuwa ni yeye tu. Itikadi yako endapo itakuwa ni kama hiyo, basi itakuwa min alfaizin fi dunia wal akhira, na kutakia utekelezaji mwema wa kuweza kuzifanyia kazi nasaha hizi. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.